Haleluya. Amen. Nabona bantu bamba keti si motoka saki. Haleluya. Amen. Tusimame na tupige makofi yetu kwa Bwana.
Utanisamehe kidogo, nataka tu kujijulisha. Labda unaweza kuwa wewe ni mgeni umeingia hapa na unaona huyu mtu hatujamjua jina, hajajitambulisha. Kwa jina langu naitwa Renson Mtongolo na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Karibuni sana.
Amen. Tupige makofi yetu kwa Bwana.
Nasema tufungue tu kinywa chako. Nasema fungua kinywa chako. Bwana, tazama yale Mungu anafanya katika nyumba hii. Kazi kubwa ambayo Mungu anatenda. Kia kuzama katika maombi. Mwambie Bwana, niko hapa. Wengine walitamani kuiona siku ya tarehe 1, lakini leo hawako nasi. Fungua kinywa chako, omba. Omba, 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 omba. Roho Mtakatifu, kibali cha Bwana kiko juu yako. Rehema za Bwana ziko juu yako. Uwezo wa Mungu uko juu yako. Kuna uponyaji wa kimbingu. Asante Bwana wa mabwana.
Endelea kunifinyanga Jehova Yesu,
Asante Bwana wa mabwana.
Hurumia Bwana pamoja nasi.
Asante Yesu.
Hurumia sana Bwana
Hosana, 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 haleluya.
Bwana shetani
Watu wanatia nguvu ya hosana.
Baba, shuka
Haleluya, hosana kwa utetezi Bwana.
Tenda jambo jipya, e Mfalme,
Haleluya, hosana kwa ushindi Jehova.
Naji. Asante, asante, asante mtumishi wa Bwana. Bwana na akutie nguvu. Dakika hizi ni zako. Acha Bwana akutumie.
Baba mtakatifu watakatifu, Mungu Bwana unayeishi na kutawala, tunaliinua jina lako Bwana mchana huu wa leo Bwana, wakati wa neno lako e Mfalme. Bwana, nasimama mbele za wanao e Mungu uliye hai. Bwana, wacha neno lako liwe msaada, neno lako Bwana lifanye njia pasipo na njia, neno lako Bwana limtie mtu moyo Bwana, neno lako Bwana liponye, neno lako litakase, neno lako Bwana likomboe kwa ajili ya uwezo wako. Bwana Yesu, unasema ni asante, maana unayatenda sana mapenzi yako, na kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Sema haleluya. Sema haleluya. Basi nipungie mkono wako, ambia jirani yako umesalimia na mchungaji Dennis. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Namshukuru Mungu maana amekuwa mwema na amekuwa kimbilio. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya Roho wa Bwana. Napenda kusema ni asante, maana kila wakati naposimama katika madhabahu haya huwa Mungu ashatangulia kwa neno. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huwa namuuliza Mungu, ukiwa umenipatia ujumbe wa kanisa, basi jidhihirishe kabla haijafika wakati wa neno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pastor Lumbo, Bwana akubariki. Haleluya. Ameanza kuongea habari asubuhi, neno la kwanza kuhusu mapoza, nchi ya mapoza. Haleluya. Na kwa neno la nabii Elisha, basi hiyo nchi na hayo maji yakapona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Namshukuru Mungu hata kwa ajili ya mtumishi wa Bwana Reverend. Ameongea mambo ya kufufuliwa wakati alikuwa anaomba ile prayer za kwanza, kama ulikuwa unafuatilia katika roho. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema kwamba kuna vitu vinafufuliwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hukusikia, mimi nilisikia. Bwana Yesu abariki jina lake. Basi tuende katika kitabu cha Yohana. Ujumbe ni huo huo, kilichokufa kitafufuka tena. Bwana Yesu apewe sifa. Leo Bwana amenipatia neema ya kufundisha na kuhubiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo kama uko na kitabu chako basi kaa radhi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nitafundisha vile vile nitahubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Manya mara kunifanana kila wakati. Haleluya. So nataka kuongea habari za mtu aliye mwilini na aliye rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tafsiri nyingine, mtu aliye katika dini na aliye katika roho. Na ikiongea katika dini, Roman Catholic ama ACK, unaweza kuwa uko katika kanisa la roho ndio, ama linaloongozwa na Roho Mtakatifu, lakini uko katika dini, yaani mambo yako umeyapanga vile wewe mwenyewe unavyotaka yafanyike. Na unaweza shangaa mtu awe katika ACK ama Roman Catholic, lakini ndani yake ako na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. So napoongea habari za mtu wa mwilini ama mtu wa dini, usinielewe vibaya. Haleluya. Dini ni mpango ulioweka na mwanadamu, lakini Roho wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba Roho, ukijazwa na Roho unatenda mapenzi ya Roho kwa wakati wa Mungu ule ambao amekuamuru. Hiyo ndio tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Dini huenda na nyakati, lakini Roho wa Bwana hugeuza nyakati. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yoshua aligeuza nyakati, akaamrisha jua lisimame mpaka amalize kupigana nini vita, mtu wa roho.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi naomba nisomewe, wacha leo nisomewe. Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 11 kuanzia aya ya 21 hadi 44, lakini nataka tuende kwa verse moja baada ya nyingine. Salome, mtumishi wa Bwana uliopakwa mafuta, basi nisaidie. John chapter 11 kuanzia 21.
Maandiko yanasema hivi, Yohana 11 kuanzia mstari wa 21. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa.
Basi hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuongea habari za Martha na habari za Mariamu. Hivyo vikao vingapi? Viwili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alafu baadaye utajua, je, uko kwa kundi la Martha ama uko kwa kundi la Mariamu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa hapa maandiko tumeanzia mbali kwa sababu ya muda, lakini ukianzia verse 1 unaona kwamba ni Lazaro. Lazaro Biblia inamtaja kuwa rafiki wa Yesu, na wakati alipokuwa rafiki wa Yesu, ikafika wakati Lazaro ameugua, na alipougua Yesu akapatiwa ripoti ya kwamba Lazaro mpendwa wako anaugua, ni mgonjwa, hawezi. Lakini Yesu kwa ajili alikuwa na huduma nyingine, anahudumia Mungu, basi yeye hakuenda wala hakufika kwa haraka. Na katika hicho kipindi cha kukaa kwa muda hajafika, Lazaro akafa. Maandiko yanasema Yesu akiwa anafahamu nafsini mwake ya kwamba Lazaro amekufa, akawaambia wanafunzi wake, mwajua rafiki yetu Lazaro amelala na inatupasa twende kumwamsha. Lakini wakawa hawajamwelewa. Sasa mmoja wa wanafunzi wakamwambia, ikiwa mtu amelala Yesu, usishughulike naye, wakati wa kuamka usingizi wake ukiisha ataamka, kwa sababu bado hawakuwa wamejua kwamba Lazaro amekufa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Yesu wakati alipomaliza ile huduma akachukua wakati sasa wa kwenda nyumbani kwa kina Lazaro, na Biblia inasema akiwa langoni mwa kijiji ama kwa mji ule, bado hajaingia katika boma, basi Martha dada yake aliyekufa akapata ripoti ya kwamba Yesu anakuja kuomboleza pamoja na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini aliposikia habari hizo, Biblia inasema akaenda kwa Yesu, yaani akatangulia kumlaki, na alipomtangulia, alipomwona Yesu akamwambia Yesu, ungekuwa hapa bwanangu hangekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa hebu sikia jibu ambalo Yesu alimjibu. Twende. Maji usiache, kae mkononi.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Ndio.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Alafu Martha akasemaje?
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
Sikia. Yaani anaambiwa na Yesu, sawa, umenipa ripoti na nilikuwa najua kwamba amekufa. Si leo, nilikuwa najua kabisa Lazaro amekufa, lakini sasa nimekuja na ndugu yako atafufuka. Lakini Martha naye akasema, kwa sababu unajua kuna hali zingine zinaweza kuwa vile zimekuwa sawa, hata kama unamwamini Mungu, lakini unasema lakini hapana, hawezi kufufuka sahihi, naamini atafufuka sawa, lakini wakati wa mwisho, si sasa. Haleluya! Na kanisa la Bwana limeelekea pale. Kuna vitu Mungu anataka afanye sasa. Haleluya! Basi tunasema kulingana na situation.
Alikuwa anaona haiwezekani. Kwanza huyu jamaa tayari tushaandika rest in peace. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mahali aliko hayuko mochari wala hayuko katika kitanda. Tunapoongea yuko kaburini. Alafu Yesu anasema eti atafufuka. No, ashaandikwa rest in peace. Sasa naamini ya kwamba siku za mwisho, ile siku ya mwisho atafufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Nampenda Yesu. Haleluya. Ehe.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiaye mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Ehe. Yesu akamwambia, sasa mimi ule ufufuo unasema, ule ufufuo unasema kwamba atafufuka siku ya mwisho, mimi sasa ndio ufufuo na naweza badilisha nyakati. Haleluya! Ile nyakati unayoiona ya mwisho niilete karibu, na hizi kazi nizimanifesti sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Endelea usikie kitu hapo.
Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Sikia,
Je, unayasadiki hayo?
Akaulizwa swali, hata yule anayeishi kando na yule ambaye amekufa, unanipatia ripoti zake, hata yule ambaye anayeishi akiniamini. Hebu rudia hapo.
Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa
Hata kufa kabisa, hata
milele.
Hata milele. Alafu akaulizwa swali na Yesu, je, unayasadiki hayo? Swali, unayasadiki hayo? Mchana wa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu Martha akamwambiaje?
Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo alikwenda zake.
Sikia.
Akamwita.
Sikia, bado. Sikia hapo hapo. Nakwambia vazi na vazi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani Martha akaona kana kwamba Yesu haelewi elewi hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani anapatiwa taarifa na Yesu, mimi ndiye ufufuo na uzima. Lakini anamwambia ndio, nimekubali. Hata leo na watu wanakubali Mungu anaponya, lakini labda kesho, kesho kutwa. Bwana Yesu apewe sifa. So Martha akawa amechoka, akaenda zake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna situation Mungu anaweza kuongelesha uone kana kwamba amechelewa kutenda, uone kwamba it is impossible. Haleluya. Vile hali zimekaa, haleluya, it is impossible, haitawezekana. Martha akachukua time akaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoenda,
Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake.
Ndio.
Akamwita umbu lake Mariamu faraghani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea.
Yes.
Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa angalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Hapo Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka uone tofauti ya Martha. Yesu akawa bado hajaingia. Kumbuka Martha bado Yesu hajaingia. Yesu akawa anangoja pale pale. Haleluya. Wajua Yesu kusema mlango ndungia. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani usipomfungulia Yesu, mara yeye anabisha. Ndungia kuseka. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye Martha akafunguana na Yesu, akangoja Yesu pale pale. Na Yesu akawa amesimama. Lakini Mariamu alipopatiwa Anamtembelea. Martha yeye anashughulika na sima, pilau, nyama, kachumbari, ako pale jikoni. Martha naye, I mean Mariamu ako miguuni pa Yesu, anataka usikie, asikie, maana anajua Yesu ni ufufuo na uzima. Yaani anataka habari za mbinguni. Haleluya! Anataka ajue atafanya nini aiurithi ufalme wa mbinguni. Martha akaona, akaanza kumshtaki mwenzake, akaambiwa kwanza huyu, haleluya, huyu ako miguuni pangu, huyu ndo amechagua fungu njema. Wacha wewe unashughulika na chakula cha mwili. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Martha alikuwa na tofauti ya kushuka, na wakati unaposhuka ndipo Mungu, yani unafanyia Mungu mlango wa kuingia sasa. Maana mwenye kiburi hakuna siku Mungu atajitukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiwa umenyenyekea, hata kama unapigwa vita kiasi gani, haleluya, hata kama unaongewa hata na rafiki yako uliyemdhamini ndani ya moyo, nyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu akaingia akamjibu vipi?
Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni.
Sasa sikia, mtu anayenyenyekea kuna mahali unamgusa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unyenyekevu wako kuna mahali utamgusa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe.
Akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi?
Akauliza sasa, maana tayari Yesu ashakaribishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akaanza kuongea sasa, mmemweka wapi? Haleluya, ni wapi mmemweka? Ehe.
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Sikia, yaani Yesu akalia machozi kwa sababu ya Mariamu, alafu Wayahudi wakashuhudia. Wajua kuna vile utakapomgusa Mungu mpaka watu washuhudie, lakini hapana, huyu ako tofauti na mwenzake. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ni mataifa watajua tofauti ya wewe na mtu ambaye haamini. Jina la Bwana libarikiwe. Ehe.
Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
Mataifa. Ehe.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Ndio.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki
Sikia ni Martha. Roho ya Martha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sorry kama kuna Martha sio kuua Biblia. Sasa kama na wewe ndio unakuzera. Haleluya. Ehe, peke Martha. Yaani Mungu anjia tayari, lakini bado haamini. Yaani bado haamini. Ehe, sikia.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku
Sikia. Basi. Nakwambia mtu wa dini, mtu wa mwilini na roho. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anaona maiti. Yeye anaona harufu. Anaona ako siku 4 kaburini. Huyu hawezi kuvuka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndo hata kutine saa kila skola dini faulu. Bwana Yesu apewe sifa. Mara basi. Watu wa mwilini hawa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mwana wa kunduku ndo ima hata shikubadilika. Haleluya. Reke Martha, watu wa kuvunja watu moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu wa kuvunja watu moyo. Yesu ameenda pale, anataka afanye ishara. Alafu Martha, sasa ndio Mariamu. Mariamu ndiye ameshughulika. Haleluya. Lakini Martha akataka watu kupita katikati na kuzuia. Leo kwamba kumfufua kudilika. Haleluya. Haiwezekani. This just nakusaidia. Ngera wakati wa mwisho. Ngera kufuka. Lakini tamane jimika. Haleluya. Ehe.
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Ndio.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Wakaliondoa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukianza pale ishicha tuogoni, wacha ishicha tuone. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio.
Yesu akainua macho yake juu, akasema, Baba, Nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, "Lazaro, njoo huku nje." Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, "Mfungueni mkamwache aende zake."
Kwisha story. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Yesu akaita kwa sauti kuu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani sijui hiyo sauti, Biblia inaposema sauti kuu, sijui kama ilikuwa inatoka kama radi, yaani sijui hiyo sauti kuu, lakini Biblia inasema Yesu akaita kwa sauti kuu, na alipoita kwa sauti kuu akasema, "Lazaro, kuja huku nje." Haleluya! Na alipoitana Lazaro akatoka, na tena Biblia inasema alikuwa amefungwa miguuni, it means alikuwa anaruka, maana hawezi kutembea. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaambiwa wamfungue. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya! Mfungueni aende zake, kwa sababu niliwaambia mimi ndio ufufuo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana lipewe sifa. So kuna hali tunazozipitia, kuna hali unayoipitia inaonekana kama haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Inaonekana kwa kina Martha haiwezekani, labda ako nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu akasema ni sasa. Haleluya! Akaulizia mmemweka wapi? Na alipoambiwa akatachiwa na kaburi, akaambiwa hata Yesu, soma hapo juu ya jiwe limeandikwa rest in peace. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka kuambia mchana wa leo, hata kama Lazaro aliwekwa kwa kaburi, lakini Yesu hakujalishwa na kaburi, maana yeye ni ufufuo na uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kuna hali unazozipitia ndani yako inaonekana kwamba ni mauti. Haleluya! Kuna mahali umewekwa, umefichwa, watu wakasahau stori yako. Haleluya! Lakini mchana huu wa leo, wacha nikutie moyo, Yesu anaita kwa sauti kuu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anaita kwa sauti kuu. Bwana Yesu apewe sifa. Naona Yesu anaita kwa sauti kuu. Haleluya! Naona Yesu katika ulimwengu wa roho anaita kwa sauti kuu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu alipoita kwa sauti kuu, Biblia inasema hiyo sauti ikaingia mpaka kaburini. Haleluya! Na hiyo sauti kuu ikasheki misingi ya kuzimu. Haleluya! Na iliposheki hiyo misingi ya kuzimu, ikaambia kaburi, huyu si wa hapa, huyu ni wa kuishi, hatakaa hapa kaburini. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Nimekuja kukutia moyo ya kwamba Yesu anakuita kwa sauti kuu. Kuna vitu vinavyoonekana viliisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mchana wa leo Biblia inasema Yesu akaita kwa sauti kuu. Naona kuna mtu anaitwa kwa sauti kuu, alikuwa amevunjika moyo, akaona akajikuta katika ile nafasi ya Martha, akaona kwamba hii haiwezekani kwangu. Lakini mchana wa leo Yesu anauliza, je, unasadiki hata leo inawezekana? Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu huangalia imani. Mariamu alikuwa na imani, kwa sababu aliponyenyekea, alipomwita Yesu, alikuwa anajua Mungu ama Yesu hutenda. Haleluya! So alipoitwa Lazaro, haleluya, uhai uliingia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na akafufuka, na alipofufuka wakaamrishwa wamfungue. Vile vile mlivyomfunga, basi mfungueni, maana si maiti tena. Kilicho hai hakiwezi kufungwa. Haleluya! Kilichofufuliwa na Mungu hakiwezi kufungwa.
Libarikiwe. Haleluya. Naona Lazaro na nikakuja kupata tafsiri, kumbe hata maiti wanasikiaga, wanasikia. Kuna sauti ikishaitanwa maiti anasikia, na kuna sauti inaweza itanwa lakini maiti haisikia, lakini kuna sauti ikiita tu once. Yesu aliita tu once, hakurejelea, aliita tu once, Lazaro kuja huku nje. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia ikasema kwamba akatoka nje yule aliyokuwa amekufa, na alipotoka wakaambiwa sasa, kitu mtafanya, mfungueni. Na huyu si wa kukaa hapa hichi kijiji, kuna mahali anaenda. Biblia inasema kwamba akafunguliwa. Yesu akasema mwacheni aende zake, kuna mahali anangojewa. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Wacha vile wanavyofunga hiyo biashara yako, kuna biashara zingine zinakungoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna biashara zingine zinakungoja. Haleluya! Kuna mahali unaenda, kuna vyombo unaenda, kuna mahali unapaa, maana umemngojea Bwana Mungu wako. Biblia inasema wanamngojea Bwana Mungu wao, haleluya, watapata nguvu mpya. Ai, na wakipata nguvu mpya, Biblia inasema kwamba watapaa kama tai, kama vile tai anavyopaa. Wakipaa kama tai, haleluya, wajua wanakaa vyombo vya juu. Haleluya, wajua tai huona kuanzia juu, anajua kabisa vile ilivyo. Na naona mchana wa leo kuna mtu anaenda level nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anaenda level nyingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana kuna sauti kuu ishaitana katika ulimwengu wa roho. Kuna sauti kuu na tofauti itaonekana. Na nashukuru Mungu kwa ajili sisi tuko prophet. Mchungaji, Bwana akubariki. Haleluya. Wanaomcha Mungu wao. Haleluya. Hawatapapatika. Na nimekuja kugundua watu wa stori nyingi ni watu waoga. Watu wa kushtaki shtaki. Sisi kidogo pale kwa mchungaji. Pastor, mbona nikutendeni sisi baba? Sasa kaka songo, angu Kristo hapa unaita na mtu baba kipudu kata mwe kaya. Haleluya. Yaani watu wa kuchongea chongea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaompokea Mungu wao watapata nguvu mpya na watatenda mambo makuu. Swali, je, unasadiki hayo? Unasadiki kwamba hata mchana wa leo kuna kitu kitafufuka? Jina la Bwana libarikiwe. Unasadiki mchana wa leo kuna mbingu mpya Bwana ameiamrisha katika maisha yako? Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi namwamini Mungu ya kwamba kuna siku Bwana atabadilisha maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na nimeanza kuona dalili. Haleluya. Nimeanza kuona dalili. Maka kanda chao kuona kwa dalili kuona Yesu amu wazoea. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu hawajaamini lakini wataamini, na wasipoamini wataamrishwa waamini. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo kuna vile Mungu atafanya kitu, watasema hapana, ya nimezoea. Mungu anakupandisha kasi nyingine kitambo. Na nimekuja kugundua fanya vitu tofauti ya mtu anayejenga nyumba ya kawaida na mtu anayejenga ghorofa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akujenga nyumba ya kawaida ni msingi, mawe inajengwa inaamshwa, lakini mtu anayejenga ghorofa mpaka afanye nini? Apime ground kwanza. So unaweza kuwa inaonekana unapoteza muda, kumbe katika ground. Haleluya! Alafu sasa uanze kuchimba msingi, na msingi wa ghorofa si kama wa nyumba ya kawaida. Haleluya! Unachimba ndani, Ndugu Renzo, unachimba ndani, na uenda wakati wa kuchimba hata unafananisha na wenzako wapenye baki tu, wengine washapenya katika huduma, wewe bado uko labda niko katika msingi bado nachimba, maana mimi nataka kujenga Ghorofa. Haleluya. So wacha wale watangulie. Haleluya. Waingie nyumba zao. Mimi niko katika misingi. Alafu sasa niulete chuma. Waanze kukorogea. My friend, wakati ile jengo la kusiro, wataona floor ya kwanza ina mimino hapo, ala, Bwana Yesu apewe sifa. Wakaanza kumara kidogo kidogo, wanaanza floor ya pili inaanza. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna muda ulichukua, so usijifananishe na mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Huenda huduma yako si kama yangu, unapitia yale unayoyapitia, maana Mungu anakuona mahali anakupeleka. Bwana Yesu Kristo. Haleluya. So wacha kujifananisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wacha kujiweka kama fulani. Nataka nihudumu kama fulani. Je, unajua gharama iliyolipa? Nipe nihudumu za pastor. So uko ni deliverance. Kumbuka mema ni gharama ulipa. Yaani unatamani vitu na tena ukiambia ulipe gharama huwezi. Baba, baba. Bwana Yesu apewe sifa. Hujui lini umefunga. Pastor anauliza na wangapi walifunga hata kusema mkono Mungu wake na anajua kabisa hukujafunga. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unajua wokovu ni kwa neema. Kila mtu akitamani kumpokea Yesu neema, lakini kibao. Haleluya. Mpaka gharama mlipe. Yesu wakati alipoanza huduma ilibidi aende nyika. Hapana shaka. Alienda nyika 40 days. Ndio sasa akaja akapatiwa kitabu akaanza kusoma, Roho wa Bwana juu yangu, na alikuwa anasoma kila siku kama desturi. Maandiko anasema kama ilivyokuwa desturi yake, meaning that hata Yesu alikuwa kwa dini, lakini usiku akaja amejawa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, alipoanza kusoma ile kitabu, ile neno likampika Roho, ile Roho ikaanza kuingia watu, watu wakaanza kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. So kila huduma, wapendwa, kubali kugharamika. Na wakati unapogharamika, wacha kumwangalia mwingine. Pia ndolewa. Jina la Bwana lipewe sifa.